Kusikia amani ndani yako huyu mtu, lakini ukalazimisha. Maadui zetu wengi wa siku ya leo zamani walikuwa ni marafiki zetu. Ni karibu adui. Sasa adui, mtu anawezaje kuwa adui kama hakujui? Hivi mimi naweza nikawa adui na huyu dada, mimi sikujui, naweza nikawa adui na wewe?
Hapana.
Ila huyu anaweza kawa adui na wewe kwa sababu huyu anakujua, si ndio hivyo?
Amen.
Yaani moja kati ya condition ya kuwa maadui na mtu lazima muwe mnajuana. Kwa hiyo watu wengi mko mahali hapa mmeumizwa. Tu mko wengi mahali hapa mnateteleka siku ya leo, hamjui itakuwaje.
Ni kweli.
Kwa sababu mliwapa nafasi watu ambao Mungu alikuwa amewakataa kwenye maisha. Kwamba huyu mtu ni sahihi kwenye maisha ya huyu, sio kwamba huyu mtu ni sahihi kwangu.
Ndio. Oh yes.
Anaweza kawa ni sahihi kwenye maisha ya huyu baba, lakini asiwe sahihi kwenye maisha ya huyu mtoto.
Amina.
Mtu anaweza kawa ni sahihi kwangu, lakini asiwe sahihi kwako.
Ndio. Amina.
Sio kwamba ana matatizo, hana matatizo kabisa. Lakini kwamba tu yeye kwa jinsi Mungu alivyomfanyia wiring ndani yake, kwa jinsi Mungu alivyomtengeneza ndani yake, huyu anifai mimi.
Ndio. Oh yes.
Hata kama ana tabia nzuri, ni kweli. Ni kweli huyo kaka ana tabia nzuri. Kweli huyo kaka anajali. Ni kweli huyo kaka anakutumia kila siku message unapoenda kulala. Ni kweli huyo kaka anakupa matumizi, anakupa mpaka hela ya kodi.
Ndio.
Analea mpaka watoto wako ambao hujazaa naye. Ni kweli.
Ni kweli.
Lakini haimaanishi kwamba yeye ni sahihi kwenye maisha yako.
Ndio.
Acha kung'ang'ania dadangu, utakufa na vidonda vya tumbo.